Naam, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka tujifunze jinsi gani unaweza ukapata vitu vya bei rahisi sana sana na ukatengeneza pesa nyingi sana sana kwenye mtandao wako wa Facebook. Lakini kabla tujafika huko, ngoja tuangalie kwanza kichekesho hichi. A E I O U. Okay. Sasa ili utengeneze pesa nyingi na Facebook, cha kwanza inabidi uwe unajua kitu kimoja hivi ambacho kinaitwa Facebook Market. Hii Facebook Market hii hapa, unaweza wewe kama wewe ukawa una kitu unakiuza ama unataka kununua kitu kwa bei rahisi, halafu unakiuza kwa bei ghali. Hapa utaendelea kuvunja pesa nyingi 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 na zaidi. Kwa mfano mimi nikiifungua hii Facebook Market, nitakutana na simu nyingi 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 zinauzwa bei che, bei rahisi, bei che, bei rahisi, bei che, bei rahisi, bei che, bei rahisi. Sasa kama ni wewe pia unataka ufungue hii account, unataka upige hela kirahisi tu, unafungua hapa kwenye nini? Kwenye market, unakutana na vitu vingi sana vya bei rahisi. Mimi napenda sana kununua simu. Kwa mfano hii simu Aquos R6, jamaa anauza 380,000. Hii bei utamkuta mwingine huku huku anauza bei che rahisi zaidi. Unaenda kwenye kusearch unaandika R6 Aquos, then utakutana na matangazo fulani hivi. Labda unaenda sehemu ambayo watu wengi wanauzaga izaga ni Dar es Salaam, utakuta watu wanauza bei che kabisa. Cheki simu ile ile, kuna mtu mwingine anauza shilingi 190,000, 290, 300, 380. Umeona sasa, hizi ni simu moja matata sana. Kuna mwingine hapa anauza 190. Umeona mambo yanavyoendaga haya hapa. Sasa cha kufanya wewe kama wewe, inabidi unafanya kitu chako kimoja. Unakuja maeneo kama hapa, unalafu mtu anauza hiyo simu ya Aquos, unamwambia wao, ndugu yangu, sikiliza, simu hiyo niuzie. Akisha kuuzia, na unaenda kwenye mtaa wako, unaenda kumwambia yule mtu mwingine kwamba ndugu yangu, sikiliza, simu hii hapa mimi ninauza kwa bei fulani, ambao unajua umenunua kwa bei rahisi. Sasa uzuri au ubaya ni kwamba huku pia kuna matapeli wengi tu. Samsung Note 9, hii simu ni ya kitambo sana, ina imepasuka pasuka kila kitu. Jamaa atauza sio 10,000. Sasa unauza shilingi ngapi? Nahitaji kioo jamani. Na kioo. Okay. Sasa uzuri ni kwamba pia huko kuna watu feki. Kwa mfano hii ni Huawei Pura 70. Ala, ukigusa ni tangazo. Ukitaka kujua kama ni tangazo utasema imeandikwa sponsored, hili ni tangazo hili. Huku pia kuna simu zingine ambazo sio original. Kwa mfano simu hii hapa, hii Note 20 Ultra inauza 300,000. Ili ujue kama inauza 300,000 kwa bei halali, ifungue, angalia kioo, naona kioo kijaonyeshwa. Hii hapa ina mstari tu hapa kidogo, inauza 330,000. Kama mimi nilikuwa nina hela ningeichukua hii hapa ningeenda kufanyia kazi. Si mzuri, haina ubaya tajiri. Ya, bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kupata kwenye Facebook Market ambavyo vinapatikana na unaweza ukavinunua ukaviuza kwa bei nyingine che zaidi na ukaendelea kuvunja na kupiga hela. Na pia kuna kamera kama hizi hapa, kuna mtu anauza kamera, digital camera, njoo uchukue 195,000. Sijui nani anauza huyu hapa, anajiita sijui nani. Ukitaka kumuuliza bei unamuuliza hapa. Unamuuliza ni shilingi ngapi, uko wapi, una send, then baada ya muda atakujibu na hivi na vile. Kuna kamera ambayo mimi naipenda inaitwa kamera Canon 7D. Ukisearch Canon 7D unakuta hizi hapa zinauza bei hiyo, 600,000, 700,000, 600,000, 900,000, 600,000, 800,000, 700,000, 600,000, 800,000, 800,000. Hizi kamera ni nzuri sana 7D, lakini naona bei zake zimechangamka 2.5 million. Sasa huko ndo vitu vingi mimi nanunuaga vya bei rahisi na nakujaga tu huko nachukua kitu bei rahisi. Ukienda dukani kununua hii kamera ya 2.7 million ya 7D utakuja kupigwa hela nyingi sana. Sasa kama ni wewe pia unataka wewe mjanja mjanja, unakuja zako huku unajumua vitu, maana yake unakuwa na hela, unakuwa kama dalali fulani. Unachukua tu vitu huku unaenda kumkuuza, unavunja hela. Na nikuibie tu siri kwamba vitu vya electronics vina hela. Wewe kazi yako ni kuchukua huku kuuza huku. Bas, imekaa hivyo tu. Ndugu yangu, ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane kwenye video ijayo ambayo tutazungumza ni kwa jinsi gani unaweza ukavunja hela au ukapata followers wengi hapa, ukapata followers wengi hapa Facebook. Ukiniangalia mimi utakuta na followers wa kutosha. Ngoja nikuonyeshe hapa na followers wa kuzidi kabisa kabisa. Hiyo nitakuonyesha jinsi gani ya kupata hao followers. Kupata hao followers kwa njia rahisi in a green way. Nikisema in green way inamaanisha njia rahisi. Najaribu kuangalia hapa naona inanigoma. View as ni hii hapa ndo. Kicheki hapa nakuta na followers wangu wako laki, wako elfu themanini, 86,000. Unaona na followers 86,000. Hawa ni biashara yangu tosha kabisa. Sasa ukitaka na wewe nikufundishe, wewe una subscribe tu hapo naandika ujumbe wako. Bye.